Na kuwa mtu wa rohoni. Mtu anayeomba, anayetakiwa kuona matokeo, lazima awe mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikuwekee tofauti hizi mbili. Kuwa mtu wa kiroho, sisi wote tulioko hapa asubuhi ni watu wa kiroho. Amen. Kilichotuleta hapa ni ule ukiroho wetu. Ni ule ukiroho wetu, ni ile shauku tulionayo. Yaani tunamuonea Mungu shauku. Yaani na watu wengi sasa, watu wengi ni wa kiroho lakini si wa rohoni. Ndiyo maana unakuta mtu ameokoka kabisa, anamjua Mungu kabisa, anafunga kabisa, lakini uwezo wake wa kuyajua mambo ya rohoni, yeye kuna mahali amefika ameishia. Hata hizi movement mnazoziona zinaendelea ndani ya taifa letu na ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam, hizi movement zinazoendelea nyingi nyingi, tatizo liko kwa watu kuwa wa kiroho bila kuwa wa rohoni. Kwa hiyo ikifika wanahitaji jambo la rohoni, wanatafuta mtu awape tafasiri ya mambo yao ya rohoni, kwa sababu wao hawajui. Bwana asifiwe. Yaani mfano mzuri huko hivi ni sawa na mgonjwa wa mahututi. Si mnafahamu mgonjwa wa mahututi? Yaani mgonjwa wa mahututi hatusemi kafa. Yuko hai lakini hayuko mwilini. Manake vyote vinavyoendelea mwilini havijui. We nenda na rozi zako ziache hapo, nenda na uji acha hapo, nenda na card get well soon acha hapo, lakini yeye kalala pale. Hatusemi amekufa, yuko kimwili lakini hayuko mwilini. Manake ana chochote anachoelewa cha mwilini. Hapo mmenielewa? Kwa hiyo ndiyo definition yangu kwamba unaweza ukawa wa kiroho lakini sio wa rohoni. Hauelewi chochote kinachoendelea rohoni. Ndiyo maana tuna watu wanaosema, yani mtu anasema pale pale machare yalinicheza. Unachezwa na machare, wewe umetokea Bagamoyo. Watu wa Mungu hatuchezwi na machare, mambo yetu na ya rohoni. Ukiona jambo lolote useme nimechezwa na machare, jua uliingia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwa sababu ni wa kiroho, hauko rohoni, hauna tafasiri nyingine ya kusema. Kwa hiyo utatuambia machare yalinicheza, lakini kwa kweli uliingia rohoni. Haleluya.